Ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa maendeleo, anapenda maendeleo sana juu ya jeunesse ya Msasa. Sio hapa tu Msasa, hata kambini ya nani ya Kasogwe hapo ishafungua timu juu ya kuendelesha jeunesse.
Asante ndugu yangu.
Ndio.
Hawa ni wachezaji wa timu ya B1 ambao wana mazoezi, wanaendelea kujizoweza. Hivi punde watachwana na timu ya Simba Star, lakini kweli hawana bahati kwa sababu timu hii ina nguvu, ina nguvu kweli kweli. Hata masponsa mnaona kwamba hii timu wana jezi, wana viato, wana morale ya hali ya juu kweli. Tunaona mazoezi. Hii ni timu ya B1 ambayo inajipigisha picha. Mnamuona huyu Bishop ni huyu ambaye ana mandevu ambaye anaikala mbele, ndiyo boss wa timu hii. Alafu iko na pamoja na coach ambaye anavaa jezi ya pantalo na firimbi. Huyu unajiandaa wewe ni referee
Mimi niko refari wa pembeni kwa machi ya leo.
Machi ya leo. Wewe unaona mechi ya leo kama referee unaionaje? Wachezaji hapa wamechemuka, unaionaje kweli?
Mechi ya leo kwa hizi timu mbili ni timu kubwa zote mbili. Hapo mshindi hajajulikana vizuri.
Lakini chensi kubwa ni hii timu ya B1 ambayo inasonga mbele siku kwa siku. Hata majezi unaona kwamba wamevaa jezi za huko Kongo tulikotoka. Haone kwamba kweli wataibuka washindi?
Wanaweza ibuka washindi, wangali na 60% ya ushindi.
Waswahili wanasema kwamba usimcheke mamba baada hujavuka mtoni.
Kwa gisi tunaona sisi. Ndio hivyo.
Lakini kweli ni wa vijana ambao wanasimama vizuri, hata na sponsor wao Bishop Sepe ameweka kweli mchango mkubwa. Haya, una ujumbe gani kwa sponsor wa championnat hii? Nadhani unamjua kijana Galas.
Galase, ujumbe tu ninayo tu, namfamia.
Unamjua? Unamfahamia?
Ni kijana mtoto tulikuwa naye hapa, tuliishi naye hapa depuis 2007 na masiku kidogo ndio alienda, sikumbuke ni wakati gani.
Unamkumbuka mwaka gani hapa?
Lakini huyu kijana kwa hizi nguvu na akili ambazo anatumia kwa kuweka vijana fasi moja, tunamtakia mafanikio mema, tunamtakia kabisa mafanikio mema na ajikaze kwa hii experience yenye anatuonesha, aongeze tena, aongeze tena kufanya juu ya hii na asichoke. Tuna vijana pia wanawake, tuna vijana wanawake nao wanaweza nao kufanya kama hivi anafanyia wanaume. Itakuwa ni maendeleo kwetu mkambi hivi, tuko na furaha.
Ujumbe gani kwa wengine ambao wanaweza kufanya kama sawa Galas?
Tunaambia na wengine, tuko na wengine ambao wanatoka pa kambini kwetu wanajielekeza mainchi ya tatu kule, tunaweza kuwaomba nao wakumbuke hapa kwenye walitoka, kufanya nao kama kitu kama hiki yenye Gallas anafanya ambacho kinachangamsha kambi mzima, kinafurahisha kambi mzima. Na sio hicho tu, anaendelea na kufanya kazi ndani ya kambi, anasaidia wajane humu mkambi, wazee, vitu kama hivyo tu tuko tunavipigia mikono kabisa, tuko mashabiki, tuko nyuma yake kabisa.
Asante. Hapa tunaona wachezaji wa Simba Star wana jichemusha, hivi punde watachwana na timu ya B1 hapa. Je, kwa mchezo wa leo
Tunajiandaa salama, tunajiandaa salama kabisa.
ni timu gani mtacheza leo?
Tutacheza na Simba Star.
Simba Star ni timu ndogo, lakini sasa hivi kwa hii championnat wa vijana wanaanza toa zile matembo kubwa kubwa. Hauna oga?
Oh. Unaona mu football hakuwaki timu kidogo. Ukishaingia mu championnat unakuwa timu kabambi. Deja avant préparation yenyewe mu championnat maana ujiconcentre.
Wakati ushanga mu championnat ushakuwa déjà timu kabambe.
Lakini unasema kwamba wewe una nguvu nyingi, hautumie madawa za asili kweli?
Ku football hakuna dawa, ni akili na technique.
Weye una technique gani mwa championnat hii?
Bo, hiyo ndio siri yangu, siwezi kuisema. Siwezi kuisema.
Baadhi ya matimu ambayo mutacheza, wapi ambayo wewe unahofia?
Sihofia hata timu moja. Sihofia hata.
Jambo ndugu kocha.
Jambo, jambo.
Leo mnajiandaa kucheza na timu kubwa B1. Unajisikiaje?
Najisikia mzuri kama hii match tutaifunga. Hii chenye ndaweza kuencourager tu wachezaji wangu. Hii ni équipe, hata kama unasema ni équipe kubwa, kwa sisi tunawazoea kama tunachezaga nabo kila mara. Tunajua tu kama mchezo utaendeka fresh.
Kuna siku ambayo mliwahi kucheza na hii timu ya B1 mkaifunga?
Match zote zenye kutananisha zote tunawafungaka tu.
Na leo unatumaini gani, mtawashinda goli ngapi kwa ngapi?
Leo hatujui, acha tuangalie gisi match itaendeka juu vya mpira vinageukaga sana. Mara wataweza tufunga, mara tunawafunga. Acha tusubirie ya mpira tuangalie gisi match itaendeka.
Unajua mwenye alipana msaada kwa hii championnat?
Namjua.
Ni nani?
Gallas.
Una ujumbe gani kwake Gallas?
Namshukuru sana kwa wazo ambayo amefanza kuhusu sie wa réfugiés. Tubakie tunaendelea na mchezo wa mpira. Hii ni morale yenye anatia mu ba réfugiés kutuburudisha. Tunamshukuru sana kwa hiyo zawadi ambayo ametupatia mkambi yetu ya Msasa.
Sasa wachezaji wako umewapanga je? Una ujumbe gani kwao? Leo umewapa ujumbe gani?
Leo nimewapatia ujumbe ya kusema kwamba waende wacheze, basitie fuyo, tucheze match mzuri, tuoneshe mpira mzuri, alafu tutafute ushindi basi.
Haya.